Kupandisha huwezi kushuka. Naweza kuchukua muda nikakaa Mbagala na huduma, sema hivi, hii huduma itakufa, hii huduma haitaendelea, hata chanua hataenda popote, tunamuona hivi, hakuna maelfu ya watu. Nachukua muda kukaa jangwani, lakini siku nitakapotokezea nita speed up mara mbili ya wale waliokuwa wamenitangulia katika jina la Yesu. Inachukua muda kujiandaa kibiashara, lakini ukishapata biashara yako utashangaa unaruka ndege. Wewe hautakuwa unanunua tena Kariakoo, unaruka za China. Inachukua muda kusomesha wakati. Kuna kijana mmoja nakumbuka wakati blaza ameanza kusoma, blaza yule anayemfuata, kuna kijana mmoja walisoma naye shule ya sekondari, shule ya msingi. Blaza alipoenda sekondari alienda private school. Wakati huo wanauza na mashamba, baiskeli zinauzwa, mbuzi zinauzwa. Yule kijana akamwambia, yaani nyie wajinga, mngekuwa mmetajirika hizo hela mna nani? Akasema bora sisi tuliobaki kijijini. Leo ana kanyumba ka udongo mabati 20, mwenzake ameshapanda na ndege yuko juu. It take a time. Maana yake ile miaka iliyokuwa unaiona umepotea, Mungu akisharecover ataleta heshima mara mbili kwa jina la Yesu. That's why unahitaji kutulia kwa Bwana na Mungu atarejesha viwango vingine katika jina la Yesu. Sema amina. Naomba nikupe pointi. Leo nitafundisha pointi tatu tu. Jumapili nilifundisha tatu na leo nifundishe tatu. Amen. Unaniruhusu? Pointi ya sita. Eneo la kibali. Eneo la kibali. Eneo la kibali. Eneo la kibali. Adui ni mwizi wa kibali. Kibali ni ufunguo wa mafanikio. Kibali ni siri ya mafanikio. Kibali ni ufunguo wa mafanikio. Kibali ni siri ya mafanikio. Manake moja ya vitu ambavyo Mungu atarejesha mwaka huu, hivi vitu tutakuwa tunaenda tunaviombea, ikiwezekana mwezi kwa mwezi, ikiwezekana wiki kwa wiki. Hapa ninakufundisha mwanzoni. Mwanzo tutakapokwenda kule mbele, nitarudi kwenye practical, utakuja kuona kama uliibiwa kibali utashangaa Mungu anarejesha kibali chako. Eneo ambalo adui anaiba, akishakuibia kibali utashangaa unakataliwa, unakataliwa. Kibali ni njia ya kuelekea kwenye utele. Kwa nini Mungu arejeshe kibali? Kwa sababu ni njia ya kuelekea kwenye utele. Adui huwa anashambulia kibali ili kuzuia mafanikio ya mtu. Adui huwa anashambulia kibali ili kuzuia mafanikio ya mtu. Adui huwa anashambulia kibali ili kuzuia mafanikio ya mtu. Nasema Baba, nipate kibali mbele zako, nipate kibali mbele za watu wako, nipate kibali mbele za watu hawa, nipate kibali. Manake adui akikuondolea kibali, kila mtu atakukataa. Lakini Mungu hutumia kibali kufadhili na kuwainua watu kuelekea kwenye mafanikio yao. Mungu hutumia kibali kufadhili watu na kuwapeleka kwenye mafanikio yao. Mungu hutumia kibali kufadhili watu na kuwapeleka kwenye mafanikio yao. Kitabu cha Kutoka 3:21. Kitabu cha Kutoka 3:21. Mtu mmoja ambaye anaweza akakimbia kwenye Biblia, kitabu cha Kutoka 3:21 atafungua wakati tunasoma hii point nyingine. Kibali na kufadhilika ni utajiri.
Kibali na kufadhilika ni utajiri. Kitabu cha Kutoka 3:21.
Kitabu cha Kutoka 3:21.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, nami nitawapa zenu kwenda kitupu.
Ndio. Anasema hata hapo nitakapokwenda zenu hamtakwenda Kitupu.
kitupu.
Maana yake unaweza ukawa unakaa katikati ya maadui zako, lakini Mungu akaachilia kibali cha kukaa hapo katikati na ukaendelea kukusanya nyara zao. The moment Mungu atakwambia hamia Masaki, ulishanunua viwanja vyao 14. Ni wewe kuviuza vyote, alafu nachukua ghorofa lako kwa kodisha. Anasema nami nitawapa kufadhilika mbele ya Wamisri. Kumbuka hao walikuwa ni wana wa Israeli, walikaa katikati ya maadui zao wa Misri, lakini Biblia inasema Mungu akaachilia kibali, kibali cha kupendwa. Wanawapiga vita, lakini upande mwingine wanawafadhili. Maanake kibali kikiwa juu ya mtu, utamkataa, lakini utaona anafadhilika. Asifiwe Yesu Kristo. Kuna watu wanaweza wakashangaa mno kwa upande wa hii huduma hii Mlima wa Bwana. Mtu anaweza kapita sema, mbona kama wako wawili, watatu, wanne, watano, sita, inawezekana aje wanaishi hapa mjini na kwa nini wanafanya maendeleo? Mungu atatupa kibali kufadhilika katikati yao. Na where money comes, hautajua pesa itatoka wapi. Itatoka huko huko Kinondoni, itatumwa hapo. Lakini sisi tuko katikati ya Wamisri hapa, tutafadhilika. Asifiwe Yesu Kristo. Unanielewa mtu wangu? Kufadhilika katikati ya maadui zako. Kibali cha kiungu hulazimisha hata watu wanaokuchukia kukukubali. Kibali cha kiungu.